Wengine ulichukua nafasi pamoja nasi. So Mungu ambariki sana. Na katika maombi ya mwezi huu au maombi yenye tulikuwa tunafanya mwezi huu, tulikuwa tunaangalia juu ya the spirit of hijacking ambazo zina hijack our destiny. Na siku ya leo nikasikia ningetaka tu kidogo kuongea juu kuhusu hii roho ya hijacking, na ili tuweze kuijua, na kama kuna mtu maisha yake yamekuwa hijacked, kama nitapata nafasi naweza kukuelekeza vile tunaweza pigania maisha yetu na ili uashiriwe. Praise the Lord. Lakini ningeamini yale Mungu ataniwezesha kuzungumza nawe siku ya leo. Kwa ufupi nitakuelezea. Asante kwa ajili ya mke wangu, viongozi wote tulio nao, na hata praise team, intercessors na yoyote. Mungu ambariki sana, na mumekuwa wa baraka sana washiriki wote kwangu. Ninapoongea kuhusu hijacking, to be hijacked, unajua kuwa hijacked ni kitu ambacho hata wale ambao tunasema ya kwamba mtu huyu amehijackiwa, kidnapped, praise the Lord, ni kitu ambacho kimekuja kikatendwa kwa nguvu, wakati mwingine ukiwa hauelewi. Lakini spiritual hijackers wa kiroho, kuna wengi ambao wanakuwa hijacked lakini hata hawaelewi. Praise the Lord. Nitamuonyesha kupitia maandiko kijana fulani katika Biblia ambaye alihijackiwa, lakini ni kama hakuelewa, kwa sababu ni kama alihijackiwa mawazo na akawekwa, kwa sababu mtu anapokuwa hijacked, mtu anahijackiwa na anapelekwa to another destination rather than ile ambayo ulikuwa intended uende. Praise the Lord. Unajua kila mmoja kuna maeneo ambayo unafaa uende. Kuna maeneo ambayo kila mmoja Mungu ametudestinate na anasema ya kwamba Kimani nataka finally aende njia hii. But when the spirit of hijacking inapoingia, ina hijack mtu na inamwelekeza katika njia ingine. Praise the Lord. Hiyo ni kumaanisha lile neno ambalo tulisomewa kwenye kitabu cha Acts chapter 13 verse 36, haitasemekana ya kwamba ulipotumikia Bwana katika kusudio lake. Praise the Lord. Katika finally haitasomwa vile, maana ulishukua mwelekeo mwingine ukakosa kuchukua mwelekeo ambao Mungu angetamani, so ukaserve another purpose rather than God purpose. Praise the Lord. Lakini niko na uhakika Mungu wetu atatusaidia katika jina la Yesu. Nilikuwa nasoma kwenye kitabu cha Luka, tutaanzia pale Luka 15 na mlango mstari wake wa 11. Tutaangalia mistari kadhaa pale, alafu nitakuelekeza kitu kidogo. Inasema katika Luka 15 mstari wa 11, na Yesu akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Tuendelee. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Praise the Lord. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usherati. Praise the Lord. Verse 17. Akaenda 17. Alipozingatia moyoni mwake, so ametumia. Praise the Lord. Akatoka hapo akaenda akaajiriwa, na alipozingatia moyoni mwake akasema, Ni watumishi wangapi? Ningetaka niwekewe kwa Kiingereza, kwa version ya Kiingereza ine mstari wa 17. When he finally came to his senses, he said to himself, at home even the hired servant have food enough to spare, and here I am dying of hunger. Praise the Lord. So ningetaka katika hiyo mistari michache niongee nawe kuhusu huyu kijana kidogo. Na ukiangalia katika mstari huo wa 17 inatuambia when he finally come to his senses. Praise the Lord. Aliporudi katika his senses, when he come to himself. Praise the Lord. Hiyo ukiangalia katika pale mbele, hata alipoenda kwa baba yake na akamwambia, baba, nataka unigawie mali yangu, hakuwa katika senses, ni kama aliibiwa. So anaenda na anaongea na baba yake, anamwambia, mimi nataka mali yangu, nataka chochote ambacho kimeitanishwa nami. Lakini kupitia huu mstari inatuonyesha ya kwamba alikuwa amehaijakiwa. So yeye anaitisha, lakini sio makusudio ya Bwana aitishe. Praise the Lord. Na ndiposa Biblia inasema akaenda akazitawanya. So nilipokuwa nikiangalia hijackers alimuincite to waste all. Praise the Lord. So kile ambacho alikuwa nacho, na hiyo ni kumaanisha ya kwamba all his destiny, praise the Lord, kile ambacho destiny yake ingehitaji aweze kumalizia vizuri, those hijackers walimkamata and he waste all. Praise the Lord. So akawa finally aliporudi katika sensi zake akakuta hana chochote, anakula kama nguruwe, maisha yake ni baya. So hijackers wanapo hijack mtu, praise the Lord, au wanapo hijack the spirit of roho ya mtu, unakuta ya kwamba wanaweza kukupitishia ufanye mambo ambayo haikuwa katika mpango wa Mungu kuyatekeleza. Praise the Lord. But I know today Mungu wetu atatusaidia katika jina la Yesu. Nilipokuwa nikiangalia huyo kijana, watu wengi walimwangalia na wakaona mtu ambaye maybe anaelewa kile anachofanya, akitumia pesa, akitoka from one lodging to another. Watu waliona mtu ambaye anafahamu kile anachofanya, lakini Biblia inatuonyesha ya kwamba alikuwa nje ya his senses. Praise the Lord. Kwa sababu kama angekuwa in his sense, hangefanya kile alichokuwa anafanya. Watu wengi shetani anaibia, na ndiposa unakuta hata huko nje kuna watu ambao wako na ukuu sana, they have greatness. Lakini shetani anapoangalia na kujua kwamba hii ndio greatness yenye uko nayo, anajaribu kukuhijack na anawahijack ili wasitokee kile ambacho Mungu alikusudia. Nilikuwa nikiangalia katika Biblia na nikakuta hata maisha ya Kristo. Ukiangalia Yesu mara kama mbili, shetani alijaribu kumhijack. Mara ya kwanza wakati Yesu alipozaliwa, ukisoma kwenye kitabu cha Matthew chapter 1, I think chapter 1 chapter 2, mahali ambapo wanajusi mama jusi, praise the Lord, mama jusi sio wa mama wa praise the Lord, wale ogea jata, praise the Lord, wise men, praise the Lord. Biblia inasema walipopitia kwa Herode na wakamwambia kile ambacho wameona, alafu akaondoka na wakasema tumeona nyota yake, wacha twende. Tunakuta pale naye Herode baada ya muda kuendelea alifikiria kile nitakachofanya, nitaua huyu mfalme ambaye nimesikia ni mfalme wa Wayahudi. Praise the Lord. So akaua watoto wote na akafikiria ya kwamba amehijack Kristo na amemuua. So at the beginning, na dipoza hata Yesu katika siku za kwanza, na unakuta kile kilichozuilia Yesu asihijackiwe na uawe ni kwa sababu malaika alitokea Yusufu Akamwambia Herode anatafuta huyu mtoto amuue. Amen. Kwa sababu kusudi la shetani hijacker, jambo la kwanza, it is to kill, it is to destroy, praise the Lord, it is to steal. Hiyo ndio kazi yake. In the book of John chapter 10 verse 10, ya kwamba mwivi hakuji kwa ajili ya jambo lingine, lakini anakuja ili aweze kuiba, anakuja ili aweze kuharibu, anakuja ili aweze kuua. Praise the Lord. So alipokuja alikuwa na matamanio hayo, kama sitaweza kuua naweza iba. Praise the Lord. Kama sitaweza kuiba naweza destroy. Kama sitaweza kudestroy, I may kill. Bwana wetu apewe sifa. Na hivyo ndivyo alivyofanya, na akafikiria ya kwamba watoto wenye waliuawa Bethlehemu, katika moyo wa adui alifikiria kwamba mimi nimeua, nimehijack destiny ya huyo king, na hakutakuwa na mfalme wa juu, nimemuua. Praise the Lord. So mtu yoyote aliye na ukuu, mtu yoyote ambaye Mungu amemuita kwa kusudi la kipekee, na zote tumeitwa kwa kusudi la kipekee. Hakuna mtu ambaye hana kusudi la kipekee. Praise the Lord. Ukiangalia hata katika Biblia, Mungu anapoongea na wana wa Israeli in the book of Jeremiah 29, Jeremiah verse 11, praise the Lord, anawaambia kwamba mimi nina mpango mema na nyinyi. I have a good, good plan. Niko na mpango mwema. Hakuna mtu ambaye anaweza sema ya kwamba Pastor Theuri ndiye Mungu ako na mpango mwema na yeye, mimi hana mpango na mimi. Kila mmoja ako Mungu ana mpango mwema na wewe. Na shetani akielewa mmoja wetu mpango ulio Mungu alio nayo, lazima ajaribu kuiba, kuua na kuharibu. Na alipojaribu Kristo hakumweza. At that age akafishwa, wakaenda Egypt. Baada ya miaka mingi, wakati Herode alipokufa, Yesu akarudi. Praise the Lord. Hiyo ni kumaanisha alikaa kule mpaka Herode akufe, maana roho ile iliyokuwa na Herode ilikuwa ingekibisha Yesu hata kama angerudi. Amen. It is my prayer, every spirit of hijacking ambayo inaweza hijack your spiritual life iweze kuhijack ukuu ulio ndani yako. Praise the Lord. Mungu akufishe mpaka hiyo roho ishindwe. Amen. Kila mmoja afishwe. Praise the Lord. Ili utokee katika ukuu wako, utokee katika nguvu zako. Na Herode alipokufa, praise the Lord, saa shetani mwenyewe, Yesu alipokuwa anaingia katika ministry, shetani akataka kuhijack the ministry of Jesus. Praise the Lord. Akamkuta baada ya kuomba siku 40, akamkuta akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, ambia hii mawe yawe mkate ule. Praise the Lord. Akamwambia, akampeleka mahali juu, akamwambia jiagushe, malaika hakuna mfupa utakaovunjika, maana watakushikilia. Akampeleka mahali pengine juu, akamuonyesha utajiri wote wa dunia, akamwambia niinamie, nitakupea huu utajiri wote. Lakini Yesu akamshinda, hakukubali kuwa hijacked, maana alikuwa in his senses. Alikuwa anajielewa, alikuwa anajifahamu, alikuwa anaelewa huyu amekuja kwa sababu ya nini. Amen. Yeye alijua shetani amekuja kwake ili auwe, aharibu. Praise the Lord. Lakini Biblia inatuonyesha ya kwamba Yesu akamshinda. So hata kana kwamba ukiangalia katika kama Yesu alijaribiwa, destiny yake ilitaka kuuawa, wewe na mimi ni nani? Shetani asikibishane na sisi. Praise the Lord. Shetani asijaribu kupigana nasi. Nilikuwa nikiangalia katika Biblia kama naweza. Jambo la kwanza ambalo ningetaka tuliangalie, ni vizuri kuelewa the hijackers. Praise the Lord. Those hijackers of our blessing, of our destiny. Praise the Lord. Bwana wetu apewe sifa. Ni vizuri kuidentify Usipo identify, unajua kuna jambo linaweza kuja kwako like a thought. Praise the Lord. Lakini ni wazo, lakini ukilifuata it can kill your destiny. It can kill your blessing. Praise the Lord. Wacha ukiangalia katika Biblia utakuta mtu ambaye anaitwa Gehazi. In the book of 2 King chapter 5. Gehazi, wakati Elisha alikataa mali yote ya Naaman, Gehazi akapatwa na wazo. Praise the Lord. Akaangalia mavazi yake, akaangalia pesa alizo nazo, akaona I am losing something. Kama Elisha ameambia Naaman aende na chochote alicho nacho, me I am losing. Na akasikia wazo kajabu wazo katika mawaidi yake, ikamwambia wewe fuata hao watu, urudishe hizo vitu ziwe uwe nazo kadhaa. Praise the Lord. Uwe na mavazi. Elisha hana haja na wewe, hakushughulikii, hana haja na maisha yako. Praise the Lord. Yeye hakuwazi. Akafikiria, akaona wazo nzuri. Kumbe lile wazo lililokuja katika moyo wake lilikuwa la kuangamiza destiny yake. Praise the Lord. Akalifuata, akapiga punda, akakimbia. Naaman alipomuona akasimama, akamuuliza kuna nini? Akamwambia bwana wangu ameniambia unipe nguo kadhaa, silver kadhaa, alafu niweze kumrudishia. Ni agarura meciria. Praise the Lord. Amepindua mawazo. Praise the Lord. Amewaza lingine. Amen. Lakini kumbe ni idea imeingia kwa mawazo, idea ya kuamwangamiza. So tunapoangalia juu ya hijackers, ni vizuri tuangalie even the ideas ambayo inaweza kuja katika mawazo yako. Praise the Lord. Na alipokuja na zile mali, akirudi, Biblia inasema Elisha akatokea, akamuuliza ulikuwa wapi? Kamwambia tu nilikuwa huko kutebatebea. Mungu, Elisha akamwambia usinidanganye, nimeenda pamoja nawe, nimeenda mpaka kwa Naamani na wewe, nimeona kile ambacho umeitisha na kile ambacho kitafanyika, hiyo ukoma wa Naaman itakuwa yako. Praise the Lord. Na alimalizia vibaya, lakini ukiangalia ni roho iliingia ili haribu destiny ya Gehazi. Maana ukiangalia Gehazi, Elisha yeye alikaa akiwa mtiifu na alipokea double portion power from Elijah. So Gehazi, shetani alielewa huyu mtu nisipomharibu, nisipoangamiza maisha yake, atapokea another double portion ya power ya nani? Ya Elisha. So lazima nimwangamize asipokee double portion kutoka kwa Elisha. Kwa sababu kama Elisha alifanya miujiza 14, huyu angefanya ngapi? 28. Praise the Lord. Na akajua nikimwangamiza nitazima hicho kizazi ambacho ni cha Elisha ambacho kingekuwa kinaendelea duniani. Yaani kizazi za watu kuendelea wakifanya double. Kama Elijah alifanya 7, Elijah alifanya 7, Elisha afanye 14, Gehazi angefanya 24, 28, mwingine angekuja afanye 52, 56, praise the Lord. Mwingine akuje afanye 1 okay, praise the Lord. Ingeendelea katika kizazi chetu tungekuwa tunafanya miujiza a millions. Praise the Lord. Lakini shetani alielewa kile kizazi cha double portion lazima nikiondoe, nikiue katika dunia. Bwana wetu apewe sifa. So it is my prayer, hata wazo lolote likija katika maisha yako, lifahamu na ulitambue na ulipinge, usiharibu your destiny. Kwa sababu wakati mwingine nimekuja nikaelewa Destiny zingine ambazo tunaua na hijacker anapokuhijack wewe. Praise the Lord. Unajua Mungu siku moja aliambia Abraham, nilipokuona wewe, nimeona wewe utafunza hata watoto wako na watoto wa watoto wako kunifuata. Praise the Lord. Shetani akielewa wewe uko na that seed, unaweza saa seed ambayo generation yako inaweza fuata Mungu na kuendelea kumfuata Mungu, anaweza kukuhijack ili generation yako iharibike. Lakini katika jina la Yesu, Bwana ambaye anatetea wateule wake akutetee katika jina la Yesu. Tusifike mahali tuwe hijacked na tushindwe kutekeleza kusudi la Bwana. Amen. Mtu mwingine nilikuwa nikiangalia kwenye kitabu cha Genesis 49 verse 3 and 4, anaitwa Reuben. Praise the Lord. Reuben, he was the firstborn wa Jacob. Na shetani alielewa Reuben, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Umeruka mipaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, ulikipanda kitanda changu. Praise the Lord. Tunapoangalia huyu kijana mwingine ambaye anaitwa Reuben, he was the firstborn. Firstborn wa nani? Wa Jacob. Praise the Lord. Hiyo ni kumaanisha Reuben, hapo turudi nyuma kidogo, verse 3. Reuben umzaliwa wangu wa kwanza. So akiwa the firstborn, kile ambacho alikuwa apate ni uzaliwa wa kwanza. Praise the Lord. The birthright. Ile birthright ya kuzaliwa akiwa mtoto wa kwanza angeipata. So anaambiwa kwamba wewe ndiye mzaliwa wa kwanza, you are supposed to have that birthright. Praise the Lord. Hiyo ni kusema kwa sababu katika familia yangu it is, ni familia ya ufalme, ya kifalme. Wewe ndiwe ungeichukua hiyo nafasi ya kuwa mfalme, kwa sababu katika falme yangu au katika falme yetu kutoka Abraham, sisi ni wafalme. Praise the Lord. Mimi baba Isaac akawa mfalme, mimi nikiwa Isaac, mimi nikiwa Jacob, nikachukua the birthright ya Esau, so nikawa the firstborn, nikarithi. So nawe unafaa kuirithi. Na nasema nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Praise the Lord. Umewapita wengine kwa ukuu na nguvu. Praise the Lord. Ni uhetu ni ukirite acio angĩ na hinya. Praise the Lord. Na hata nguvu. Praise the Lord. Mstari huo mwingine, so ako na ukuu na ndani yake alikuwa mtu aliyekuwa ameandikiwa ya kwamba destiny yako wewe ni mtu uliye na ukuu. Wherever you go, lazima ukuu utaonekana. Lakini umeruka mpaka kama maji. No way. Praise the Lord. Bwana wetu apewe sifa. Ulihijackiwa ukaruka mipaka. Praise the Lord. Kuna mipaka ulikuwa umewekewa na kuna mipaka ambayo huwa tunawekewa, mipaka ya ukuu, mipaka ya mtu aishi akiwa mkuu. Kuna mipaka tumewekewa, lakini huyu aliiruka ile mipaka. Basi usiwe na ukuu. Praise the Lord. Alipatwa tu na wazo, akapanda, akaona kitanda cha baba yake, akaingia, akalala, akifikiria ni jambo nzuri analolifanya, kumbe ni kuhijackiwa destiny yake. Kumbe destiny yake, mtu ambaye angekuwa mkuu, angekuwa na utawala ndani ya mabega yake, kumbe ule utawala ukaondolewa kwa mabega yake. Praise the Lord. Unajua katika kama ni wakati huu, kama Reuben hangeruka hiyo mipaka, hatungekuwa tukisema ya kwamba Yesu ametoka katika kabila ya Jude. Tungekuwa tunasema Yesu alitoka katika kabila ya nani? Ya Reuben. Lakini aliharibiwa, alihijackiwa. It is my prayer, Usihaijakiwe, maana hata ukihaijakiwa kile ulicho nacho kitaenda na mwingine. Mwathani arogocwo. Kile ũgũte, kile ambacho kitanyakuliwa hakitabaki hapo, lakini kitachukuliwa na mwingine. Alipokoza kuwa, aliposhindwa, kilienda na ndugu yake ambaye ni wanne. Praise the Lord. So aliruka mipaka kama maji, asiwe na ukuu. Praise the Lord, kwa sababu ya hayo. Bwana wetu apewe sifa. So ni vizuri tuwe waangalifu na tujue ya kwamba kazi ya shetani ni kuiba, ni kuharibu. Praise the Lord. Na kazi yake kubwa ni kujaribu kuchange your destination, alafu ili uelekee katika destination nyingine. Mimi nimekataa kwenda katika destiny ambayo sikuwa nimepangiwa. Praise the Lord. Yaani unafika mahali, unajua kuna watu tukifika juu mbinguni, ukionyeshwa penye Mungu alikuwa anataka ufike na uende. Praise the Lord. Ukera Ngai njokia thĩ rĩngĩ. Mungu nirudishe duniani tu kidogo, lakini hakutakuwa na the second chance ya kurudi. Praise the Lord. Ukiwa umehijackiwa, imekuwa hijacked. Praise the Lord. Wakati huu kijana nimeangalia jambo kwenye kitabu cha Luka yenye tulisoma mstari wake wa 31. Wakati ndugu yake yule kijana, unajua aliposikia ni ndugu yake amekuja na watu wanafurahi kwa ajili yake, alisema mimi haujawahi nilichinjia. Lakini babake alimwambiaje? Hii yote niliyo nayo sio ya huyo. Praise the Lord. Yeye tumempea ng'ombe afurahie, asherekee, lakini kila kitu ni chako. Destiny yake iliharibiwa, kile chochote ambacho kilikuwa chake kikakuliwa, akara, adui akaharibu. Praise the Lord. Ndiposa akamwambia mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vya nani? Ni vyako. Even though tunaona kijana alirudi, lakini alirudi akapewa bete, viatu, nguo, akachinjiwa ng'ombe, lakini chochote kilichokuwa katika hiyo nyumba na familia hiyo haikuhesabiwa ni yake, ilikuwa ya yule ambaye alihifadhi destiny yake. Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Na hapo ndipo naomba Mungu mimi nisiharibu. Maana praise the Lord, kuna kitu ukipewa uharibu, Mungu ana huruma tena, lakini kile ulichoharibu unaweza kosa kukirejesha tena. Unaweza shindwa na kukipata tena. Praise the Lord. Waheirwo riri, ulipewa utukufu, ukauangusha chini. Praise the Lord. Aliambiwa hii sio yako, hii ni yako wewe. Yule kijana mdogo alitumia yake, hii yote ni yako. Praise the Lord. So ni hatari sana hijacker anapokuja, maana chenye atakachochukua na kuiba, praise the Lord, hautakipata tena katika maisha yako. Your destiny ambayo umechukua mwelekeo mwingine ambao sio mwelekeo ambao Mungu alikusudia. Praise the Lord. Unaweza hata kurudi katika your purpose. It may take you time. So it is better tuwe waangalifu katika jina la Yesu. Amen. Kuna watu wengi ukiangalia katika Biblia about destiny zao ziliibiwa. Ukisoma kwenye kitabu cha 1 Samuel chapter 15, Mungu akamuita mtu ambaye anaitwa Saul. Akamwambia, ijapokuwa mimi sikuwa nataka Waisraeli wawe na mfalme, lakini walipoitisha mfalme nilikuchagua wewe. Ijapokuwa katika jamii yenu hata nilipokuita ulisema ya kwamba ni wewe ndiye mdogo sana, lakini sikuangalia haya yote, hata yale uliyoyasema, nilikuchagua, nikakuchukua, nikakufanya mfalme.
Alafu nikakwambia kwa sababu umefanyika mfalme, kile kimefanya ni kufanya mfalme ni hili tu, uangamize Waamaleki wote. Praise the Lord. Amen. Na akapea na akatuma Samueli akamwambia, nenda uambie Saul ende angamize Waamaleki wote, wafalme, ng'ombe, kila kitu. Na Saul akasema, nimesikia na kile umeniambia nitaenda kufanya. Na Biblia inasema ya kwamba Saul akatokea akaenda katika vita akawapiga wote, lakini akabakisha Agagi mfalme. Alafu watu wakamwambia, hatufai tuangamize kondoo zote na ng'ombe zote, tunastahili tutafute zile zilizo zuri turudishie Bwana, tufanyie Mungu dhabihu, tutengenezee, tuinulie Bwana dhabihu nazo. Praise the Lord. Na akaona ni vyema. Praise the Lord. So wakati Mungu alipokuja kwake kupitia Samueli, alimwambia, wewe nilikuamuru uangamize zote, lakini ulipofika huko watu walikudivert. The hijacker aliingia akakwambia usifanye hivi, fanya hivi. Praise the Lord. Akaambiwa, wewe nilikuwa nimekusudia nikufanye mfalme milele. Praise, ufalme wa Israeli. Praise the Lord. Yeye Saul angeendelea na ufalme wake milele. Na hapo ndipo nilikuwa nashindwa. Yesu angetoka katika kabila ya Ruben, ya Benjamite. Maana alikuwa Mbenjamite. Praise the Lord. Lakini ufalme wake ungeendelea. Yeye, watoto wake. Nabii nasema kwa sababu haukufanya hivyo, nimekunyang'anya, ulihijackiwa. So huyo ufalme nitapea mwingine mzuri kuliko wewe, your neighbor. Praise the Lord. Haipelekagwi mbali. Wakati imekuwa hijacked, umekosa kujielewa ikawa hijacked, haipelekagwi mbali. Inapelekwa tu kwa jirani yako. Praise the Lord. Utakuwa ukiona your life. Amen. Ilipelekwa kwa jirani yake Daudi, na Daudi ufalme ukawa wake milele mpaka today. The David Kingdom hata saa hii inatawala. Bwana wetu apewe sifa. So it is so good kuwa waangalifu. Jambo ambalo ningetaka kukuelezea, jambo moja ni vizuri when we are identifying the hijackers of our destiny, ni vizuri kuangalia spiritual oppositions. Praise the Lord. Yani spiritual oppositions. Ni vizuri kujua kwamba katika ulimwengu wa rohoni unaweza pingwa, unaweza zuiliwa, unaweza nyang'anywa. Praise the Lord. So ni vizuri kujua kwamba katika spiritually there is opposition. Hata kana kwamba Mungu amesema nitafanyika nini, ni vizuri uelewe ya kwamba kuna hiyo opposition. Na destiny nyingi za watu na baraka nyingi zimekuwa hijacked na spiritually. Praise the Lord. Tuliangalia juzi na I think it was our first day, tukaangalia juu ya dreams. Na nikaambia watu shetani huwa anaelewa how to hijack our blessing au our destiny even through dreams. Praise the Lord. Anaweza kuja kwa ndoto. Sababu tulisoma neno inasema kwenye kitabu cha Job 33, mahali ambapo Mungu anasema ya kwamba mimi huwa nakuja kwa ndoto alafu naondoa mashauri yako, yani vile ambavyo ungejiendelesha, alafu naweka my purpose in your life. So spiritually vile vile shetani huja na ukiwa katika ndoto anaondoa mashauri ya Bwana, mpango wa Bwana katika maisha yako, anaweka mpango wake, anaondoa your senses. Praise the Lord.
Anaondoa. So hata katika ndoto, na ndiposa nikakwambia kwamba spiritually there is spiritual opposition. So na hiyo wakati mwingine inafanya kazi maybe hata katika ndoto zetu. Na wakati mwingine ni vizuri kuwa sensitive even in your dreams. Ndoto zenye unazoota. Praise the Lord. Usiote ndoto uone kana kwamba ni za kawaida. Praise the Lord. The hijackers, they can hijack you hata katika ndoto. Wanaweza kukubadilishia. Praise the Lord. Siku na mama alilala na mama mwingine akalalia mtoto, halafu akachukua mtoto. Praise the Lord. Akachukua aliyekuwa life akamweka kwa upande wake, akachukua mwenye amekufa akamwekea huyu mama. Praise the Lord. Usiku, spiritually there is that huwa ina happen. Unaweza badilishiwa. Unaweza lala ukiwa na matarajio makubwa na nguvu kubwa ya kuendelea na kusonga, lakini ukiamuka unajikuta sijui nini imetendeka katika maisha yangu. Natangaza every spiritual hijackers, praise the Lord, zishindwe, hata kana kwamba zitakuja katika ndoto. Si unajua hata magonjwa mengine huingia watu katika ndoto. Kuna mama fulani alikuwa anashuhudia mahali, na akiwa katika ndoto akapadwa ugonjwa. Aliona mtu amekuja wamelala na yeye, halafu walipolala na yeye akaambiwa vile tumelala na wewe, hiyo ni kansa nimekuweka. Na hiyo ikawa hivyo. Praise the Lord. Kuna mambo spiritually they can destroy your destiny, lakini ilikuja spiritually. So jambo lolote unaloliona spiritually limetendeka na limekuja katika maisha yako, do not ignore it. Praise the Lord. Usilipuuze. Wakati mwingine ni vizuri hata kukimbia katika madhabahuni. Unamwambia Bwana, mimi nimepatwa na haya, usingizi kumekuwa na hii vita, na nimeona nimepingwa, nimeona nimeshindwa. Praise the Lord. Because spiritually vile imetendeka katika spiritually, usipokimbia katika madhabahu ambayo ni spiritual, unaweza kuta ya kwamba utashindwa kama vile ulivyoshindwa. Na ndiposa kuna kuaga na madhabahu. Ukishindwa katika spiritual, katika ndoto na nini, unakimbia madhabahuni. Unamwambia Bwana, katika madhabahuni ya ndoto nilishindwa, lakini katika the spiritual altar natangaza ushindi, na kuinulia hata dhabihu. Natangaza mimi sitashindwa, natangaza mimi sitakuwa hijacked katika jina la Yesu. Amen. So there are those spiritual oppositions, na huko kunatumika ndoto, mambo kama hayo. Maybe hata huyu kijana ambaye tunakuta alitoka kwao, maybe alipata ndoto. Amen. Na akasikia hiyo ndoto inamwambia kwamba toka hapa, chukua vitu vyako, uende utafute mahali pako. Utaishi na baba yako mpaka milele. Maybe alipata ndoto. Ni watu wangapi wamesukumwa na ndoto wakifikiria ni ndoto ya Mungu, lakini wanaenda kuangamia? Si ni wengi? Praise the Lord. Wanafikiria ni Mungu ameongelesha katika ndoto. Na ndoto yoyote ukiota, usiwe mwepesi na mwenye haraka wa kusema Mungu ameniambia. Praise the Lord. Siku moja Gideon alipata ndoto, Mungu akamunenea. Alimwambia Bwana, ongea tena. Maana ukisoma kwenye kitabu hicho cha Ayubu inasema Mungu anasema, anaongea mara ya kwanza katika ndoto, akiona haukusikia atairudia tena, na usipoisikia atairudia tena. Hiyo ni Job 33. Praise the Lord. So Mungu haongei tu mara moja, kwa sababu anajua anaweza kukuelekeza, nawe usipomuuliza tena na tena, inaweza kuwa ile ndoto imetoka katika maeneo mengine ili uende uangamie. Praise the Lord.
Mimi huwa naangalia mtu ambaye anaitwa Ahab. Kabla aite manabii wake 450, maybe alilala akasikia sauti ikimwambia Ahab, enda Ramoth-Gileadi uipiganie. Akasikia katika ndoto, sijui, sinakwambia sijui kama ni hivyo. Praise the Lord. Lakini asubuhi akaita manabii wake akawaambia mimi kwanza aliita Joshafatu akamwambia mimi nimeota usiku niende nipigane Ramoth-Gileadi na nitaishida niirudishe. Akamwambia ni sawa, nitaenda pamoja nawe, lakini siulize watu wa Mungu hapa. Praise the Lord. Akaita manabii 450. Nao wale manabii 450 huo usiku walikuwa wameota ndoto ya kwamba Ahab aende Ramoth-Gileadi, aende na atapigana na atashinda. Praise the Lord. Na hiyo ndoto ilikuwa kweli kwao. Praise the Lord. Biblia inasema hiyo ndoto ilikuwa imetoka wapi? Kuna the spirit kule juu mbinguni. Iliulizwa nani anaweza kuenda huko duniani ahendererie Ahab ili aje ili auawe akufe. Na roho moja ya uongo ikasimama ikasema mimi nitaenda na nitaingia kwa manabii wake wote niwaambie Ahab aende vitani na atashinda. Praise the Lord. So it was that way. So ilikuwa imepangwa, wanabii wake wakaota ndoto. Praise the Lord. Na ndiposa Kenan, Zedekia wa Kenan alikuwa na ujasiri akisema Mungu hata akauliza Naboth, Mungu alikuongelesha nikiwa wapi? Praise the Lord. Alikuongelesha wapi? Kama mimi Mungu aliniambia, wewe ni nani? Wewe unasema yako. Praise the Lord. So spiritually ni vizuri tujue kwamba kuna hijackers. Amen. Na ni vizuri tuwe waangalifu. Naongea hivi kwa sababu kuna watu Mungu anataka kuwapeleka mbali. Kuna watu Mungu ameona hazina iliyo ndani yao, lakini shetani ameitabua, anataka kuiangamiza. Praise the Lord. Anataka kuiharibu. Na this spiritual opposition ndio waliingilia. Unajua waliingilia mtu ambaye anaitwa Kain. Kain walipoenda mbele za Bwana wakatoa dhabihu. Biblia inasema Kain akasikia ubaya sana. Inaitwa ubaya, akasikia vibaya sana. Paka Mungu akamwangalia akamwambia, sasa wewe Kain, it was spiritual. Praise the Lord. Lilitendeka jambo spiritual. Wakati Abel dhabihu yake ilikubalika, naye shetani akaingia kwa Abel, kwa Kain. Kamwambia, wewe hii dhabihu yako imekataliwa kwa nini? Ondoa your brother na yako itakuwa inakubalika. Eliminate your brother na dhabihu yako itakuwa inakubalika. Unajua shetani alijulisha Kain ya kwamba, praise the Lord, ya kwamba Mungu hawezi pokea, hawezi mbariki watu wawili. Na Mungu sio hivyo. Mungu anaweza bariki kanisa mzima. Lakini shetani alimuonyesha lazima Mungu abariki mmoja. Hapana, God can bless all. Mungu anaweza bariki familia yenu yote. Na hiyo ndio imefanya watu wengi unakuta ya kwamba kwa ajili ya anafua anafikiria Mungu lazima abariki moja. Wanaenda kwa waganga, wakiona Kimani amefaulu, nitumie Kimani. Wanaenda na kusema kwa wachawi, wanasema siue Kimani, sababu wanajua kiiwa Kimani ile baraka itakuwa yake. Lakini Mungu anaweza kukubariki na anibariki na abariki sisi wote. He is full of blessing. Praise the Lord. Mwathani arogocwo.
So Kaini alifikiria hivyo, he eliminate his brother. Amen. Na akaambiwa, na unajua angeenda afanye tena vizuri. Amen. Yawezekana sisi hatungekuwa the son of Sethi. Do you know we are the sons of Sethi? Tumetoka kwa Sethi. Yawezekana tungetoka kwa Kain. Praise the Lord. Lakini aliua ndugu yake, alafu naye akalaaniwa. Praise the Lord. Ni vizuri tujue ya kwamba kuna pingano katika ulimwengu wa rohoni. Na ndiposa ukiangalia in the book of Ephesians chapter 6, Paul akasema ya kwamba kuna our wrestling is not against flesh, lakini ni ya maroho. Praise the Lord. Our wrestling. Amen. Na wakati mwingine ukiona kana kwamba unapingwa, usione kana kwamba ni wenye wako na mwili na nyama wanakupinga. It is spiritual. Deal with this, deal na spiritual. Praise the Lord. Pigana katika kiroho. Amen. Unajua Mungu alimwambia Kain, kama ungefanya vizuri, kama ungeangalia katika kiroho, ungerudi katika spiritual, uangalie my standard ya kile ambacho huwa natamani nataka, alafu niletee, si ningekubali kama huyu. Lakini wewe haukuniangalia, haukuangalia katika standard ya kiroho, uliniletea tu maboga bila kuzingatia unaniletea nini. Praise the Lord. Lakini huyu amezingatia my principles, ameziangalia, ameangalia moyo wangu huwa unataka nini. Bwana wetu apewe sifa. Ni vizuri wakati mwingine ukipatwa na vita, ingia katika spiritual realm, iangalie na utapata ushindi katika jina la Yesu. Praise the Lord. Kitu kingine kinachotumika, ni vizuri ya kujua kwamba the hijackers wanaweza tumiwa, shetani anaweza tumia human agent so that they may hinder you. A human agent wanaweza tumika so that they may hinder you. Praise the Lord. Na okay, ukiangalia katika Biblia, wengi ambao shetani anawatumia as a hindrance, as a wanazuilia, wanakuwa hijackers. Ukisoma katika in the book of Numbers 13, kuna wakati Mungu alimwambia Joshua, Moses, tafuta kabila 12 uwatume wapi? Canaan, waende wa spy the land. Lakini wale watu walipoenda wakaspy the land, praise the Lord, walipoona watu kule wakawa discouraged, wakakufa moyo. Praise the Lord. So their destiny, kila mmoja wakati ule walikuwa waingie in the promise, walikuwa waingie katika Canaan. Lakini walipoona majitu wakasimama wakiwa the human agent, watu wanaweza simama na wakuzuilie. Praise the Lord. Haujawahi ona mtu, okay, hata sio mambo mengi, unakuta Bwana wetu apewe sifa. Nisalimieni hivi kwa upendo. Nataka siendi sana. Amen. Haujui kuna watu wanaangaliaga mtu, wanaona, sisemi Grace atashindwa, waone the failure ya Grace. Anasema kama Grace hakufaulu, hata mimi sitafaulu. Praise the Lord. Yaani ameangalia mwenzake, ameangalia failure ya mwenzake, anaona huyu hakuweza, naye kwa sababu ya hiyo anakuwa discouraged. Anasema mimi nami naona kama huyu hakuweza, mimi sitaweza. Siku nao. Praise the Lord. Kuna vijana wengi walikataa shule kwa sababu Kijana alikuwa mwerevu amekataa. Kuna kijana alishindwa na hesabu kwa sababu rafiki yake alisema hesabu ni gumu, na yake akasema ni gumu. Kuna mtu alishindwa na doa na akasema doa ni gumu. Mwingine akasema mimi sitawa, kama doa ni gumu na huyu amesema, hata mimi ninaona ni gumu. Inazuilia your destiny. They are hijackers. Kuna maisha mtu anaweza ishi ukute ya kwamba yameharibu vile umemwangalia, yanaweza kuwa hijackers of your destiny. Praise the Lord. Bwana wetu apewe sifa. Unaangalia mambo, unasema hii hapa siwezi, hatuwezi. Unaangalia mambo kwenu na watu wenu, una analyze hii familia yetu ni ya hivi na ni ya hivi. But you can change. You have your own destiny. You can fight for your own destiny. Hata kana kwamba wengine walishindwa, mimi sio kama wao. Amen. Mimi hukiri ambacho huwa nasema kuwa katika familia ya Buru, kwa sababu Mungu alikusudia nitazaliwa. No nyumba ndageire ngigerera kuo, no ndarĩ na mũbango wa Ngai. Hata we vile vile penye ulipitia, na usijihesabu na watu wa kwenu. Praise the Lord. Amen. Bwana wetu apewe sifa. So usiwe discouraged, usivunjike moyo kwa sababu kuna watu wameshindwa na wewe unasema nami siwezi shinda. Praise the Lord. Kama ni hivyo, Daudi alipoingia katika in the battlefield, alikuta kalikuwa kijana kidogo, lakini kalikuta Goliathu ameshinda majitu, ameshinda watu wakuu. Hata aliposimama aliambiwaje? Huyu mtu amekaa over 40 years in the battlefield. Praise the Lord. Akona every technique ya kupigana vita. Praise the Lord. We sasa utaleta nini? Utabadilisha nini? Lakini hakukubali the fear, that human agent iwe hindrance kwake. Praise the Lord. Alisema wameshindwa hao wengine, hakuna amejitokeza, but I have God. Praise the Lord. I am so simple. Mimi ni so simple. Yule kile niko nacho ni Mungu. Sina experience ya vita, sina education, sina mambo mengine watu wanasema. I'm so simple, but I have God. If we have God, usijali na mengine. Your destiny itakuja kuwa. Praise the Lord. Na ndiposa Biblia inasema watu walipoangalia akina Peter na akina John na mitume wengine, walisema hao vijana hao si ni wale watu ambao hawajasoma, wamefika class. Huyu si Peter, si alifika class 2 akatoroka shule. Praise the Lord. Lakini walipoangalia wakasema, lakini tuliwaona wakiwa na Yesu. Praise the Lord. Na yule Yesu aliyekuwa na yeye tunaona ni kama still wako na yeye, hata kana kwamba haonekani, he is together with them. Usikubali agent, human agent, praise the Lord, wa hijack kile ambacho kiko ndani yako. Ndugetikirie guoya, usikubali uoga. Praise the Lord. Ukiangalia hata ukute kumefanyika nini, usifikirie hata wewe. Githĩ gũtirarwarwo, watu wanagojeka. Nasikia huyo sijui kansa, sijui pressure, sijui sukari. Usiseme kama hao wote ni wagonjwa, hata mimi naona hii. Praise the Lord. Usikubali kuharibu destiny yako na kuangalia watu unasema hata mimi yawezekana hii njia ndio nitakaofuata. Hata even the pattern, kwa sababu kitu kingine ambacho kinaweza hijack your life na familia na maisha yako It is the generation patterns. Ukiangalia katika familia yenu unagundua ya kwamba kuna certain patterns, pattern fulani zinakuaga katika familia yetu. Praise the Lord. Nawe unajitoa, unajipeana, unasema hii pattern ya familia, hii generation, hii generation curses ya familia yetu, naona hii itanifuata hata mimi. Kuokoka, tumeokoka ili tukataane na any pattern in our family. Praise the Lord. Tumeokolewa, Mungu alituokoa ili the patterns in our generation tuweze kukatana nazo. Maana Biblia inasema tunapoingia katika Kristo, we are new creatures. Tumefanyika viumbe vingine vipya. Unastahili ujue this pattern ambayo iko katika familia yangu, hii pattern it is not my pattern. Nimefanyika kiumbe kingine kipya. Ya kale Mungu ameimaliza. Praise the Lord. Bwana wetu apewe sifa. Those pattern, katana nazo. Katana nazo through prayers. Katana nazo through even raising the altars. Unasema the altar iliyoinuliwa in my family, hii pattern ya magonjwa na nini haita hijack my life. Praise the Lord. Bwana wetu apewe sifa. Si Mungu wetu wa mbinguni atutetee na atusaidie katika jina la Yesu. Ningetaka niseme mambo machache. Ni mambo gani, ni kitu gani unaweza, okay, those hijackers, how can we overcome them? That spirit of hijacking, praise the Lord. We can use spiritual weapons against hijackers, praise the Lord. Okay, hijackers, because wanakuaga spiritual, hauwezi kuwashinda na kusema tu, usipotabua kutumia silaha za kiroho. Praise the Lord. Hauwezi ambia shetani rudi arudi. Bwana wetu apewe sifa. Hauwezi ambia kitu fulani kirudi kirudi. Kinakwambia unasema nirudi. Praise the Lord. Sijui nimewahi kuelezea, kuna a certain brother tulienda maombi na tukawa tunaomba kwa pamoja, na Roho Mtakatifu akatuambia huyu ndugu vile ako tumfanyie deliverance. Na alipotuelezea mambo ambayo amepitia, tukamwambia sasa tutaomba na wewe ili Mungu akukomboe. Tulipokuwa tunamuombea, shosho aliongea ndani yake. Shosho akaongea, akatuambia mnajua huyu kijana, maana kijana alikuwa ametuambia vile kwao kumekuwa. Mamake alikuwa wazimu, hata ndugu zake hakuwa anajua penye wako, wote walikuwa wazimu, ni yeye tu hakuwa wazimu. So tukimuombea, ile shosho akaongea ndani yake, akasema nyinyi ni akina nani mnataka kuninyang'anya huyu na huyu ni wangu? Shosho tukamuuliza kwa nini amefanyika wako? Shosho akasema katika hii familia nilitolewa, msiponirudishia dhabihu ya shilingi 20, hii familia na huyu nitamwangamiza kama wengine. Praise the Lord. So hauwezi ambia shetani rudi na arudi. Anakuaga na stronghold, mahali ambapo amejishikilia. Praise the Lord. So lazima ujue kutumia the weapon of prayer. Praise the Lord. The weapon of prayer. Silaha ya maombi. Unataka kujifungua, kushinda the spirit of hijackers in your life, use a weapon of prayer. Ukisoma Paulo, wakati Paulo alipokuwa anaongea na kanisa la Ephesians, anaongea sana juu ya omba, praise the Lord, ombeni, praise the Lord, kwa sababu prayer is a weapon on its own. Maombi ni silaha. Amen. Kwa sababu maombi, do you know prayer Even it enlighten you. Ukiomba, maombi yanakufungua macho. Maombi yanakuongoza, yanakuelekeza, yanakuonyesha misingi ya kwenu ilianza wapi. Maombi inaweza review, inaweza kufunulia kile baba zako hawakukuweza kukuelezea. Praise the Lord. Maombi. So it is a weapon. So ukitaka kushinda this spirit of hijacking, na kama umekuwa hijacked, pray na utakuta kuelewa ya kwamba Bwana wetu apewe sifa. This spirit of hijacking iliingilia kwetu hivi, iliingilia hapa. Praise the Lord. Na katika prayers ndipo utauliza Mungu, sasa nifanye nini? Rĩu ngũgĩka atĩa tondũ nĩ yaikĩingĩrire Mwathani rĩ, sababu hii roho iliingia, sasa nitafanya nini? Through prayer, naye Mungu atakuelekeza. Bwana wetu apewe sifa. It is through prayer. Prayer dismantle spiritual hijackers. Inaweza dismantle every spiritual hijackers in our life. So pray and pray and pray. Bwana wetu apewe sifa. Omba na uombe na uombe, na utagundua ya kwamba katika maombezi, Bwana wetu apewe sifa. Jambo lile lingine linaweza kukusaidia, not only prayer, it is fasting and consecration. Praise the Lord. Consecration ni gwĩtheria. Praise the Lord. Funga. Praise the Lord. Okay, jambo la kwanza, fasting, it bring clarity ya mambo. Fasting inaweza leta clarity, inaweza kukuletea picha nzuri. Kuna mahali kwenye kitabu cha Mark chapter 9, Yesu alisema 9:29, alisema that some forces only respond to prayers and fasting. Kuna maroho ambayo hayawezi respond. Na ndiposa inasema he answered them, this type of powerful spirit can only be cast out by fasting and prayer. So they are hijackers. Wengine hijackers, ukitumia any other method hayawezi toka. Praise the Lord. Yaani useme ya kwamba wacha nilete dhabihu kanisani na hii roho iondoke. Praise the Lord. Kuna demons zingine unastahili, lazima ujue ya kwamba kufunga na kuomba. Mwathani arogocwo. Na ndiposa wakati huu watu wengi tumeshindwa na kuomba na kufunga. Praise the Lord. Na ndiposa nyakati hizo najua hata kushindwa na kufunga na kuomba, it is the weapon of the enemy. Anajua ukifunga na ukiomba utamshinda, utapata uwezo na utapata nguvu. Praise the Lord. Utapata mamlaka. Wakati mwingine unaambia shetani rudi, lakini anaangalia hauna authority in you. Anakuuliza sasa wewe ni nani? Wakati mwingine huwa anafikiria the son of Sceva waliokuwa anafanya deliverance. Sio maybe yawezekana walikuwa wamemjua Yesu, wameokoka maybe, lakini hawakuwa na authority. Na ndiposa walikuwa wanataka authority yenye iko na Paul, lakini wange access their own authority, wangeshikamana na Mungu katika kufunga na kuomba, wapate mamlaka yao. Praise the Lord. Bwana wetu apewe sifa. Si Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Jambo lingine ambalo ningetaka kusema, Ili tuweze kushinda the hijackers, you must live a life that attract divine protection. Praise the Lord. Lazima uishi maisha ambayo yata attract. Praise the Lord. Unataka ku overcome those hijackers, lazima uishi maisha ambayo yata attract nini? Mungu katika maisha yako. Live a life that will attract God. Praise the Lord. Live a holy life. Kaishi maisha matakatifu. Najua kuna maisha unaishi, hiyo maisha haiwezi attract Mungu, lakini yanaweza attract mapepo mengine. Kuri muturire ũngĩikara wage kure gwĩta Ngai kũrĩ we, wĩte maroho mahinya mangĩ ma ngoma kũrĩ we. Hiyo ndio nasema. Praise the Lord. So walk in righteousness. Tembea katika haki. Tembea katika utakatifu. Tembea katika njia za Mungu. Those hijackers wakikukuta ya kwamba umekaa katika njia za kiungu, praise the Lord, hayata hawatakuweza. Nilikuwa nasoma kitabu cha Emmanuel N. Najua wengine mlikuwa, nilikisoma nikiwa kijana mdogo, hata sikuweza kulala. Nilikuwa naona kana kwamba shetani anaweza nipata. Lakini ukisoma hiyo kitabu, Emmanuel N alikuwa anataka kutudhihirishia the power that we have when we live a righteous life. Nguvu zenye tuko nazo wakati tunapoishi maisha matakatifu. Alikuwa anasema aliona watu ambao ni watakatifu mahali wakiomba, hata wakijaribu kupitia maeneo hayo wanachomeka, hiyo mapepo inachomeka na moto. Praise the Lord. Wanajaribu kuattack, wanateketezwa. So a righteous life, praise the Lord. Even the prayer of a righteous man, Biblia inasema aje? It availeth much. Inafanya mambo makubwa. Praise the Lord. So let us live a righteous life. Praise the Lord. Jambo lile lingine, trust in God. Tumainia Mungu. Mungu wetu ako na wakati wake. Tumainia Mungu. Praise the Lord. There is God timing. Tumainia Mungu. Praise the Lord. These hijackers, ninakutumainia ewe Bwana, hii jambo litafika mwisho. Praise the Lord. Na wakati mwingine mambo mengine yakija, ujue ya kwamba wakati tunapomtumainia Mungu tunajua neno kwenye kitabu cha Romans 8:28 ina remind us ya kwamba all things work together for our good. Praise the Lord. All things, praise the Lord, it worketh together. Bwana wetu apewe sifa. Jambo lile lingine, stay connected. Inasema we knows that God causes everything to work together for the good of those who love God and are called according to his purpose for them. For his purpose. Praise the Lord. So all things. Jambo lingine, stay connected to the word of God. Praise the Lord. The word of God is a shield and strength. Praise the Lord. Psalms 119 verse 11, it encourages us ya kwamba tuweke neno na litatulinda. It is going to guide us. Praise the Lord. Jambo lile lingine, it is better we be being faithful. Praise the Lord. Unajua other hijackers, sana sana hijackers, unajua hijackers ni wa aina nyingi. Wanaweza hijack your blessing, wanaweza hijack your family, wanaweza hijack mambo mengi. Praise the Lord. Lakini njia ingine ya kushinda the hijackers, be faithful in your giving. Praise the Lord. Be faithful in your tithing. Ukijua Malachi 3:10-11 vile inavyosema. Praise the Lord. Unaweza kuta shetani anataka kuattack you financially. Hijacker anataka kukuhijack.
Lakini akikuta you are tither, unless akuzuilie kutithe, praise the Lord, kwa sababu anajua the word of God it will protect you wakati wowote utakapofanya vile inavyosema. Praise the Lord. Nasema bring the whole tithing into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heavens and pour out so much blessing that there will be not be rooms enough to store it. Verse 11. Inasema will prevent pests from devouring your crops, and the vine in your field will not drop their fruits before it is ripe, says the Lord. Praise the Lord. So the protection of God. So those hijackers, hata wale ambao wanataka kuharibu baraka zenu, utajiri wenu, kufanikiwa na kuendelea kwenu, exercise hiyo andiko na utakuta ya kwamba Mungu ye mwenyewe will prevent pest from devouring your crops. Hizo biashara Mungu atazuili shetani asi hijackers wasipige biashara zenu. Atazuilia hata matunda yaanguke before they are ripe. Praise the Lord. Najua kuna watu ambao wanaonaga matunda lakini kabla ya meruhe yanaanguka. Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Magũaga o hĩndĩ ĩrĩa wona nĩ maumĩra. Na watu wengi wako hivyo. Unaona baraka, unaona mlango umefunguka, unaona kuna njia mbele zako, lakini kabla uende kuingilia ule mlango unafungika. Praise the Lord. Unaona kesho, na wengi tunakuaga na matumaini makubwa hata ya kesho, lakini kabla hiyo wakati matunda yote yanamwagika. Praise the Lord. Be a tither. Na kuna mambo tithing na giving ita prevent in your life. Si Mungu wa mbinguni awe pamoja nanyi. Praise the Lord. It is my prayer Mungu aweze kuexpose and scatter every hijackers of our destiny in Jesus name. Every hijackers Mungu aweze kutufunulia, aweze kuwaskata katika jina la Yesu, ili kila mmoja afike katika destiny yake. Praise the Lord. Every destiny curse, every generation curses ambao ina block our destiny, Mungu wetu aweze kuibreak katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. It is my prayer. Any generation curses, Mungu ashirie moto wake, aiteketeze, aiharibu, aiangamize, na ili uweze kuingia katika destiny yako. Praise the Lord. Naamini Mungu atakutetea. Mungu wetu aashirie nguvu za Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Ili zitusaidie kuingia in our progress, kuingia katika kuendelea kwetu katika jina la Yesu. Ningetaka kidogo uinamishe uso wako, tumwambie Mungu mambo mawili matatu.